Naye yuko tayari. So rafiki, kile ambacho unatarajia kwamba Mungu akakufanyie kwa imani utakuwa unakipokea usiku huu wa leo. So zidi kuweka imani yako na ukapate kwenda kupokea yale yote ambayo unakuwa unatarajia, kwa maana huyu Mulungu tumemuita naye amepata kutuitikia. Dakika zinakuwa ni 22 ndo katika baada ya mwendo wa saa 2 saa za Afrika ya Mashariki, awamu ikiwa ni ile Hangover Friday, awamu ya tatu, ikiwa nami Binti Umazi. Kama ndo unajiunga nasi rafiki, tunakuwa tunazungumza na Team Lulu, hasa tukiwa tunaangazia matayarisho ya mkesha wa siku hii ya leo pale mwendo wa saa 1 hadi asubuhi. Kumbuka utakuwa unaweza kwenda kuungana nasi kupitia kwa kututegea, utakuwa unaweza kwenda kututegea kupitia 97.1 Lulu FM kama uko ndani ya Kilifi County, 91.0 kama uko Mombasa na Kwale, 106.8 maeneo ya Taita Taveta. Kisha tupate mahali popote pale ulipo kupitia wavuti wetu wa www.lulufm.co.ke. Pia pale kwenye kurasa ya Facebook, kumbuka rafiki, tutakuwa tuko live. Pia kwenye website takuwa tuko live. Instagram na Twitter @LuluFMRadio, pia unakuwa unatupata pale. So huu mkesha ni mkesha on air. Kama wewe mgeni haujawahi kusikia tukifanya mkesha, utakuwa unapata kufafanuliwa zaidi what will be happening. Lakini kumbuka zaidi, huu mkesha utakuwa unapata kushiriki ukikuwa pale kwako, ukiwa pale kwenye kiti, mahali popote pale utakuwa hapo, ndio mkesha huu utakuwa unaweza kwenda kufanyika. So tukawa nimekuuliza uko na jambo gani ungetaka kufafanuliwa kuhusiana na huu mkesha wa siku ya leo, ama una jambo gani ungetaka kufafanuliwa kuhusiana na huu mkesha ambao utakuwa unafanyika jioni hii ya leo. Na nilikuwa nimekuambia Team Lulu iko hapa ni kwa ajili ya kuweza kwenda kutufahamisha yote haya kuhusiana na huu mkesha. Na swali ambalo lilikuwa wengi walikuwa wameuliza ni kwa nini tumekawia sana? Tulipeza kitambo mkesha, watu wamemiss mkesha hadi wamesikia leo kuna mkesha, wanasikia ni kama wametolewa katika safari fulani, saizi ndo wamefika. Sijui nani atakuwa anaweza kwenda kujibu hilo, lakini ladies first. Mbona hatuja mbona tumekawia? Manake ndio swali wengi walikuwa wanauliza waliposikia kwamba kuna mkesha. Nasema so mmerudi, mbona mlikuwa mmepotea? Mbona mlikuwa tusikii mikesha? What was happening?
Hakuna kitu kilikuwa kinafanyika. Kwa kawaida ukiwa unafanya jambo, kuna wakati ambapo unataka pia na kupumzika.
Ndio.
Na kupumzika huku sio tu unapumzika unaacha kabisa, lakini unapumzika na wewe pia unapata nafasi ya kuweza kujaza kile ambacho umetoa. Tunasema ya kwamba kile ambacho umejaza ndani ndio utaweza kutoa.
Ndio.
Kwa hivyo ukiwa hauna kitu ambacho umejaza ndani yako, then hautakuwa na kitu cha kutoa. So kwa zile kesha zilikuwa zimefuatana, lakini sasa ikafika wakati tu pumzike kidogo, na kupumzika maanisha kwa uweze tunasemaje ku revive ama kurudisha tena kile ambacho ulikuwa umetoa, ili sasa ukirudi tena then inakuwa umerudi na nguvu mpya.
Ndio. Wow. So rafiki, hapo umejibika.
So hata nikitoa mfano kuwa Yesu alikuwa anaenda kihubiri, lakini kuna wakati alikuwa anaenda tulie peke yake, ndio kisha akirudi tena.
0727500511. Ndio.
So kile ambacho unajaza, je, bado kipo? Unaona kama labda kimepungua, lakini labda ukienda chini kidogo, ukitulia kidogo. Unasema wale ambao wanaenda mlimani, watu wanaenda kufanya maombi ndio kisha baadaye arudi aendelee na huduma. So it's the same thing. Lazima uweze kupata wakati wa kupumzika, uweze kurudisha kile ambacho umetoa, alafu kisha baadaye ukirudi tena, unarudi tena na nguvu mpya na unazidi kusonga mbele.
Asante. Tukizungumzia hapo kwenye nguvu, KT. So huyu rafiki usiku wa leo anakuwa anauliza, kwa hivyo huu mkesha wa leo utakuwa hasa tunatarajia nini? Kwa sababu tunasema kwamba tumerudi na nguvu. So kuna utofauti wowote ama kuna mambo mapya ni katika huu mkesha ambao rafiki anafaa kwenda kujitayarisha nayo, ama tunajua ni mkesha tu kama ule mwingine? Urafiki atarajie nini haswa ni katika huu mkesha wa leo?
Naam, labda nikirudi hapo nyuma kidogo, tukisema kwamba tulikuwa tumepumzika kidogo, unajua pia kuna ule wakati wa kuomba na pia wakati wa kusikiza. Unasikiza kutoka kwa Mungu, na haimaanishi kwamba hauombi, lakini bado unasikiza na unatarajia. Na tunapozungumzia kuhusiana na mkesha huu, unajua pia kuna vile ambavyo unafanya vitu, lakini pia unatarajia kutoka kwa Mungu na kuna uwepo tofauti, kwa sababu hatutasema kwamba hii itakuwa kama zile nyingine. Pia.
Pia hii tunatarajia Mungu atatenda zaidi, Mungu atakuwa pamoja na sisi zaidi. Kwa hivyo hatutasema kwamba itakuwa kama zile nyingine ama itakuwa less than that, lakini tunaamini kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi. Tukiwa tunasimama pale pale na hiyo theme ya mwaka huu, fear not, usiogope, katika Isaya 41 mstari wa 10 tunaomba kwamba tusiogope. Na sasa tunasimama hapo kwa sababu tukiangalia mwaka 2021 ulikuwa ulianza vile na tulikuwa tuna matarajio mbalimbali. So kulingana na mtu binafsi, kuna yule ambaye alikuwa yeye kwake yuko shwari labda, alafu baadaye kukaja kukawa vibaya, ama kuna yule mwingine ambaye ameona 2021 hakuna mwangaza na amekata tamaa. Sasa tunasimama kwenye mkesha huu tukiamini kwamba Mungu ana uwezo wa kurudisha lile tumaini, atasimama pamoja nasi kwa sababu anasema atatusaidia. Na kuna watu wengi ambao wamekata tamaa sasa kwa sababu biashara zao zilikuwa zimetegemea labda tuangalie hiyo COVID-19, kuna zile areas ambazo zimefungwa walikuwa wametegemea hapo. Kuna wale ambao walikuwa wametegemea utalii. Sasa unaona kwamba ni mambo yamefungika kwa sasa na unafika mahali unakosa tumaini. Kwa hivyo ni kutarajia tu kutoka kwa Mungu kwamba atarudisha lile tumaini na atatusaidia, atasimama pamoja na sisi, na ni mwaka mzima huu wa 2021 na kuendelea mbele kwamba atasimama pamoja nasi. Kwa hivyo leo ni kutarajia mambo makubwa, na pia si ati kuja tu kuomba kusema kwamba tutendee, lakini pia tunamshukuru kwa yale ambayo ameyatenda, pia kwa yale ambayo atayatenda, kwa sababu tunasimama pale akisema kwamba tusiogope, atatusaidia. Tunaamini kwamba yuko pamoja nasi hata ule wakati ambapo tunaona kwamba hayuko pamoja nasi, lakini bado yuko pamoja nasi.
Amina. Kwako Clement, katika zile jumbe ambazo alikuwa nimepata nikawa nimekugusia tayari ya kwamba kuna watu walikuwa wanakuulizia ulikuwa umeenda wapi, kwa sababu wengine ni wale ambao wanakuwa wanakufuatia katika devotion, wakawa unajua kuna yule mtu anakuwa anakuangalia sio kwa sababu tu wewe ni Clement, lakini unampatia tumaini fulani. Na kuna baadhi ya watu hapa wakawa wameweza kwenda kuuliza, sasa kama huyu Clement alikuwa na amekuwa ameenda na saizi amerudi, je, labda anakuwa ametutayarishia nini kipya? Alafu pia katika swala la kuweza kwenda kutayarisha, kuna rafiki akawa anauliza kwamba mimi nimekuwa nikiombewa lakini sijapata kuona nikitendewa. Sijui unakuwa unamwambia nini pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika siku ya leo ama mkesha wa leo ni mkesha wa matarajio makubwa sana. Kuna mambo mengi ambayo tunayatarajia katika maisha yetu, kama huyo ndugu ambaye amesema kwamba amekuwa akiombewa lakini amekuwa haoni mwangaza. Ningependa kumtia moyo ya kwamba usiku wa leo ni usiku ambao ataweza kutendewa, kwa sababu tutasimama katika neno la Mungu kama vile ambavyo anatuambia katika Isaya 41 fungu la 10 la kwamba tusiogope. Basi tutasimama katika kutoogopa, kwa sababu tutapata tumaini na tutapata hakikisho kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo usiku wa leo ni usiku ambao ni wa matarajio makubwa. Ajifungue tu moyo wake, afungue mawazo yake, ajaribu tu kufocus tu kwa Mungu tu peke yake tu basi, na Mungu atamjibu, kwa sababu Mungu anasimama katika ahadi zake.
Ndio.
Anasema kwamba ameinua neno lake zaidi ya jina lake. Kwa hivyo neno lake ni kweli na ni hakika. Kwa hivyo Mungu hataweza kumwacha na hataweza kumwangusha. Ninaamini kwamba usiku huu wa leo utakuwa ni usiku ambao si wa kawaida kwake. Yes.
Amina. Rafiki, tutakuwa tunachukua pumziko fupi, lakini tunaporudi kwa wale ambao wananiuliza kuimba umazi, je, tutakuwa tunaimba? Je, umazi tutakuwa tunasifu? Tutakuwa tunarudi na kujibu hilo. Zidi kutegea na pia zidi kuzungumza nasi pale kwenye kurasa ya Facebook LULU FM Radio, Instagram na Twitter.